Mtazamaji, mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA imetangaza imo mbioni kukumbatia mfumo mpya wa kielektroniki wa kukusanya ushuru wa bidhaa nchini. Mfumo huo ambao umekuwa ukifanyiwa majaribio mwezi Januari na Februari utapata ama utawapa wafanyabiashara uwezo wa kuendesha biashara yao kidijitali na kusaidia mamlaka hiyo kukusanya ushuru kwa njia rahisi. Na kama anavyodokeza mwanahabari wetu Henry Tende, KRA inatarajia kuongeza mapato ya ushuru kwa shilingi bilioni 800 kuambatana na maagizo ya Rais William Ruto.
Serikali ya Rais William Ruto inaendelea kufanyia marekebisho mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA baada ya kutangaza mabadiliko katika uongozi wa mamlaka hiyo. Hii leo katika kikao na wanahabari, KRA imetangaza kuzindua mfumo mpya wa kufanyia biashara kidijitali kuimarisha mapato ya ushuru.
Our VAT performs at 4% to GDP. So there is room for growth, and that tells you that there's a gap that needs to be filled. The gap, which is what we call the tax gap, is what we are not collecting that we ought to have collected, not by increasing revenue, but by increasing efficiency.
Mfumo huo ambao utawezesha wafanyabiashara kuendesha na kulipia huduma kielektroniki unatazamiwa kupunguza visa vya kukwepa ulipaji ushuru kwa kiwango kikubwa na kusaidia mamlaka hiyo kukusanya pesa ikilenga kuimarisha ushuru kwa takriban shilingi bilioni 400.
If our economy right now is 13 trillion Kenya shillings, our one percentage point is 130 billion already. So if you are talking about 3 percentage point, you are looking about 390, almost 400 billion. You understand? That is the opportunity cost. That's what we are not collecting. And this annual, that you can be able to use the system and close that gap and collect that, just by bringing in efficiency.
Rais William Ruto amesisitiza ipo haja mamlaka ya KRA iwajibike zaidi kuongeza mapato ya ushuru kuangazia pengo lililopo katika bajeti ya mwaka 2023 hadi 2024.
Once this has been put in place and is working efficient, you can be able to expand that to other taxes. Because also, when you talk about corporate taxes, there is still a tax gap. If we have got to go to 20% to GDP and we are trying to get 3% here using VAT, then there's another 2 percentage point that we have got to look somewhere else. So that can be extended to the income taxes. It can also be extended to the excise taxes, because excise is about stocks and is about products that are accessible. So this can be extended to that. So there's whole lots of advantages that comes with this system.
Mfumo huu mpya ni rahisi kutumia, tofauti na mfumo wa sasa ambapo wafanyabiashara wanahitajika kununua mashine spesheli ya kunakili matukio yao ya kibiashara kwa minajili ya kulipa ushuru. KRA inasema mfumo huu mpya unaweza kutumika kwa kila kifaa cha kielektroniki kama vile simu au tarakilishi.
South Africa is collecting just about 10% of VAT to GDP, 10%. Rwanda, I've told you 7.5, you'll be able to see that because they are closer home here. And Kenya, we are doing 4%. So it tells you the elasticity, the opportunity that is there for us to be able to leverage and collect just by bringing in efficiency in the tax system.
Mfumo huu umekuwa ukifanyiwa majaribio katika mwezi Januari na Februari na umenakili ufanisi mkubwa katika kuongeza mapato ya ushuru nchi jirani ya Rwanda na katika taifa la Afrika Kusini. Henry Tende, Look Up TV.